E bana, kama kawa Kolomeni Kimani Das Makul Boy. Sasa moja kati ya info ambazo watu wengi zimeweza kuwashangaza ni kwamba MBOSSO KHAN ambaye aliweza kuahidi Watanzania kwamba atachia albamu yake siku ya Machi 13, yani mwezi huu wa tatu, lakini MBOSSO ameweza kuona kama vile ana thamani kubwa sana ya kuweza kuwahi kuwapatia bonge moko lala Watanzania, basi ili wazidi kuenjoy na kuweza kufurahia, ama sio? Sasa leo bana, MBOSSO ameweza kuachia nyimbo ambazo zipo ndani ya albamu yake itwayo Definition of Love, yani maana ya mapenzi. Kwa basi wewe kama ni mtu ambaye labda wenda hujui maana ya mapenzi, basi unaweza ukajifunza ndani ya albamu ya MBOSSO KHAN itwayo Definition of Love. E bana, mpaka sasa hizi tayari mtu mzima MBOSSO KHAN ameachia full album ambayo ina nyimbo takriban 12 pamoja na nyimbo mbili ambazo ni bonus track, you got what I'm saying. Kwa hiyo ni bonge moko la album ambayo ina ujazo na nyimbo nyingi ambazo zimeweza kuimba, basi ni nyimbo fulani hivi ambazo zimeweza kuongelea masuala mazima ya mapenzi, love story na show kama hizo. So wewe kama ni miongoni kati ya watu ambao wanapenda sana nyimbo za MBOSSO, nyimbo fulani hivi za romantic za kuenjoy na kubeni beni na show kama hizo bana. Hii ni Msafi Media kama kawa Das Info Chamber. Mimi naitwa Nick Maana, habari njema ni kwamba zidi kusubscribe kwa habari nyingi na info kibao, lakini pia usiweze kusahau kutufollow pale Instagram as Msafi Media for more news na more story. Lakini siko peke yangu, line niko na maboy hapa.
Ramadhani Hussein Ngore Matatizo.
Yep. E bana, mtu mzima tayari MBOSSO ameweza kuachia bonge moko la albamu ya kwake itwayo Definition of Love, na kama vyenye ambavyo MBOSSO aliweza to promise kwamba yeye atachia albamu yake siku ya Machi 13 mwaka ni 2021 kwa kimombo, au sio? Sasa leo tayari ameachia, na kweje, mbona imekuwa kama vile mapema sana? Kwa nini amefanya hivyo MBOSSO?
Mi naona kwa mtazamo wangu ni kwa sababu sasa hivi ukija ukiangalia katika nini ngoma ambazo zimeachiwa mpaka sasa hivi zinafanya vizuri.
Bo. Yep. Okay.
Hakuna ngoma ambayo imeachiwa kwa mwezi huu na inaendelea kufanya vizuri, isipokuwa nimeona kwamba kuna mangoma ambayo yalishaachiwa hapo awali, sasa ndio yanakimbiza.
Oh.
Sasa MBOSSO naona kaamua kuchukua time hii kuweza kuachia albamu yake kwa muda huu ambao uko free na mwezi wa tatu ambao uko free, hamna mtu ambaye ameachia ngoma na hamna trending zile ambazo zinasumbua.
Okay.
Lengo lake kubwa ni kuipa nafasi albamu yake iweze kufanya vizuri, lakini pia wanasema mipango sio matumizi. MBOSSO kuachia albamu yake na kuweza kufanya vitu vizuri kama hivi, maana hizi ngoma za MBOSSO nikiziangalia naziona mbali sana mzee, kwa sababu ni mtu ambaye MBOSSO ni mtu ambaye hakoseagi.
Oh. Okay. I see. Ngoma kali. Okay.
Kile ambacho anachokifanya huwa anakitarajia kukifanya kwa ukubwa zaidi. Mwenyewe anakuambiaga kwamba hanaga shughuli ndogo.
Yep. Anaga shughuli ndogo, shughuli kubwa kinoma yani, au sio?
We kwako ukiweka harusi ukasema unaweka kijingoma labda kijisahani unakipiga kwa kusani kwamba MBOSSO aje, yeye kwake hanaga shughuli ndogo bwana.
Sawa sawa.
Hata ukipiga kibakuli yeye anafika pale na kuweza kusikiliza.
Anaga shughuli ndogo.
Na anaona hapa ameachia mkwaju wa ngoma 12, lakini kuna bonus track ngoma 2.
Yep.
Bwana, hizi ngoma naziona mbali sana.
Yes, ngoma mbili of course.
Natamani mimi nilifanikiwa kusikiliza ngoma mbili za mwanzo wakati MBOSSO anaachia ngoma ya Mtaalamu pamoja na Kiss Me.
Okay. Yep.
Ni ngoma ambazo nimezisikiliza na nilijaribu kusoma komenti, watu wengi wamezielewa.
Of course, yeah.
Lakini mpaka sasa hivi zimeshaachiwa ngoma 12 zote pamoja na bonus track ambazo tayari hapo zipo.
Yeah. Bonus track. Ina maana kwamba yani kwenye hii albamu ya MBOSSO KHAN kuna nyimbo 12 ambazo ni full album songs, ndio hivyo. Alafu kuna nyimbo mbili ambazo ni bonus track ambazo zinakuwa ni 10 na ngapi?
Ndio. Ndio.
14.
Jumla zinakuwa 14.
Yes, lakini album nzima ina nyimbo 12.
12.
That's what we say. Okay, nyimbo ya kwanza ndio ikoje kwa mfano? Nyimbo
Ngoma ya kwanza ambayo MBOSSO ameiachia inafahamika kwa jina la Mtaalamu, lakini ngoma ya pili ni Kiss Me.
Mtaalamu,
Unaona kabisa kwamba MBOSSO hizi ngoma ukiziangalia, ngoma ya tatu ni Baikoko, ya nne ni Tulizana, ya tano ni Yarai, ya sita ni Sakata, ya saba Pakua, ya nane Karibu, ya tisa ni Walava, lakini ya 10 ni Kadada, bila kusahau ya 11 ni Yesi, ya 12 ni Ponae.
Kiss Me, za kimapenzi sana, of course. Sakata, of course. Love.
Lakini ukija ukiangalia kwenye bonus track kuna Limevuja, lakini pia kuna Mseleleko.
Nipo naye. Oh.
Ukija ukiangalia hizi ngoma bwana, majina tu ya hizi ngoma unaona kabisa kwamba MBOSSO akucheza mbali na ile kanuni yake ya kusema kwamba definition of love.
Yep.
Ngoma zenyewe majina yenyewe ni ya kimahaba.
Yep.
Kwa hiyo unaona kabisa MBOSSO amelenga lile ambalo alokuwa analitaka. Bwana, mimi naziona mbali sana hizi ngoma.
Okay. Okay, moja kati ya ngoma ambayo naamini kwamba watu wengi hapa nyumbani TZ walikuwa wanaisubiria kwa hamu kubwa sana ndani ya albamu ya MBOSSO KHAN, ni ngoma kati ya MBOSSO pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz.
Sijui mwenzangu unazionea wapi.
Make naamini kwamba hata kile kipindi ambapo Diamond aliweza kuposti ile cover ya albamu ya MBOSSO KHAN, basi watu wengi sana walicomment kwamba e bana, naushi kuona nyimbo yani collab ya nani, ya MBOSSO pamoja na nani, na Diamond Platnumz. Cause ukiona kwamba kolabo ya Mondi na Mbosso imekuwa ni ya, yani ni ya kuotea na maji, yani haiji mara kwa mara. Maana tumeona kwamba Mbosso amekuwepo live na Diamond kwenye ngoma ya nanili hii ambayo waliachia kama timu nzima ya WCB ya Zilipendwa, zenu akachia ngoma gani nyingine?
Zilipendwa. Zilipendwa, akaja akaachia tena ile nyingine I Like
Yes, I Like, afu Jibebe, unaona?
Jibebe namba.
Alafu zena akachia nini? Karantini. So ukiona kwamba Mbosso alikuwa hana official collab na Diamond Platnumz, so that's why watu wengi sana walikuwa wana hamu kubwa sana ya kuweza kuona collab ya mtu mzima Diamond pamoja na Mbosso Khan ndani ya ngoma hiyo ambayo kwa hapa hivi ni ngoma namba 8 inaitwa Karibu. So watu wengi naamini kwamba wanaisubiria kwa hamu kubwa sana kuweza kuona kwamba Mondi kachinja kivipi na pia Mbosso Khan amechinja ni aje ni aje. You understand what I'm saying?
Bwana, mimi nafikiri Mondi sio mtu wa kukoseaga. Mondi ni mtu ambaye ukimpa collaboration anafanya unyama zaidi.
I see.
Ukija ukiangalia katika IP ya Mr. Lava Lava, Lava Bite, IP yake bwana ilikuwa na mikwaju kama minne mitatu hivi sikosei, lakini kuna ile Far Away ambayo alifanya na mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho Diamond ameimba pale, kila mtu anatamani kuiona video ya ile ngoma, na ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi inafuatiliwa sana.
Yo. Yep. Yep.
Kwa hiyo Diamond Platnumz ni mtu ambaye huaga akoseagi. Kwa hiyo mimi sitarajii kuona kwamba katika ngoma hizi amefanya vibaya, katika kolabo hizi ameweza kufanya vibaya, kwa sababu ni mwanae mwenyewe.
Yep.
Kwa hiyo hawezi kufanya vibaya. Lengo kubwa ni kuweza kuiuza albamu ya kijana wake, na tumeona katika ile clip ambayo ilivuja, niliwahi kuizungumzia katika Msafi FM hapo nyuma kwamba tuliona kile clip ambacho kimevuja, Mbosso design fulani kama vile anapiga kelele, alafu Mondi akamwambia afanye upumbavu wako albamu isiuze.
Okay. Yeah, of course, of course. Yep. Yes, nini?
Inaonekana kwamba yuko makini na kazi, yuko serious na kazi, yuko makini na kazi na anajua kile anachokifanya mtu mzima Diamond Platnumz.
Hakuwa serious kinoma na kijana wake, au sio? Cheki. Sawa. Yes, asa bana, mchongo ni kwamba kwenye hii albamu ya Mbosso Khan kuna nyimbo 12 ambazo ndo nyimbo ambazo zinakamilisha albamu nzima ya Mbosso pamoja na bonus track ambazo ni mbili.
Sasa
Sasa bana, ngoma namba 1 inaitwa Mtaalamu, alafu ngoma namba 2 ni Kiss Me, ngoma namba 3 inaitwa Baikoko ambayo mtu mzima Mbosso Khan kampa shavu mtu mzima Diamond Platnumz. Ngoma namba 4 inaitwa Tulizana ambapo Mbosso Khan kampa shavu mtu mzima anaitwa who is that? Who is that, baby? Who is that? Anaitwa Nyenje. Yes, Nyenje, of course. Yes, Nyenje. Na ngoma namba 5 ni inaitwa Yara ambayo ni ya Mbosso kama Mbosso, lakini ngoma namba 6 inaitwa Sakata ambapo Mbosso kampatia shavu mtu mzima Mr Flavour all of the way toka pande za Niger. Lakini ngoma namba 7 inaitwa Pakua ambapo Mbosso Khan kampa shavu kijana mwenzake One Label anaitwa Rayvanny amba Vanny Boy. Lakini pia ngoma namba 8 inaitwa Karibu ambapo mtu mzima Mbosso kampa shavu Diamond Platnumz, na ngoma namba 9 inaitwa You Love ambapo jamaa kampa shavu mtu mzima anaitwa Fitri Ria. You got what I'm saying? Bana, ngoma namba 10 inaitwa Kadada. Mbosso Khan kampa shavu mtu mzima Darassa all the way from Bongo Land. That's what we say. Ngoma namba 11 inaitwa Yes ambapo jamaa kampa shavu anaitwa Space Diana, Space Diana. That's what we say. Na ngoma ya mwisho inaitwa Nipo Naye ambayo ni ya Mbosso kama Mbosso. Bonus track ni mbili ambapo ngoma ya bonus track inaitwa kwanza inaitwa Limevuja na ya pili inaitwa Kamseleleko ambapo mtu mzima Mbosso Khan kampa shavu Baba Levo, mzee wa nini? Mzee wa majumba kaonekana ndani ya bonus track.
Mzee wa majumba ya ngoma ya Mbosso. Tunatarajia kitu kizuri.
Yep.
Unajua Baba Levo naye pia tokea yuko katika ushirika kidogo na WCB, ni mtu ambaye anafanya vitu vizuri zaidi, na mtu ambaye katika akiandika mashairi yake unajisikia kwamba ameandika, amefanya kile kitu ambacho tunataka.
Yep. Oh. Ameandika
Bwana, ulisema ngoma namba 8 inaitwaje?
nani ya ngoma inaitwa Karibu ambapo mtu mzima Mbosso kampa shavu Diamond Platnumz, na ni ngoma ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisikilizia kwa hamu kubwa kinoma kuweza kuona kwamba Mbosso atatisha au Mondi atavunja.
Ni ngoma
Maana ni wakali.
ambayo nzuri. Sasa mimi nataka nije hapo kwenye ngoma namba 8 hapo.
Yep. Yep.
Umesema inaitwaje?
Inaitwa Karibu.
Karibu. Bwana wasikilizaji, mimi nafikiri mnaelewa kile kitu ambacho anachoongea. Na tuje nafikiri taarifa hii inaweza ikamfikia Mrisho Mpoto.
Yep.
Mrisho Mpoto bwana, unamsikia kile kitu anachoongea mwenzetu hapa. Ngoma namba 8 inaitwa Karibu. Sasa mimi nataka nijue kwamba ni karibu ama karibu.
Okay.
Ni karibu.
Karibu. Sasa ngoma namba 8 bwana inaitwa Karibu.
Karibu.
Ole wako nikusikie wewe shabiki unasema karibu. Lazima tukamtafute alipo mtu mzima Mrisho Mpoto atufafanulie Kiswahili kidogo hapa.
Okay bana, pongezi kubwa sana kwako. Basi itakuwa ni poa sana kama ni kuweza kupita basi ya comment za wana ambazo wameweza kuzidrop line now. Nikianza na mtu mzima huyu hapa, anaitwa Dante the Doni, yeye ameweka fire. E bana, MBOSSO fire fire, unajua. Lakini anaitwa Maseke, yanasema kwamba oya, Mondi hafai, Mondi na MBOSSO hawafai. Yani ngoma ya karibu lazima iwe ngoma kali kinoma noma. E bana, yes of course unaamini.
Kabisa, of course.
E bana, sisi bana tuongei sana, wacha tuweze kumaliza. Comment yako ya mwisho kwenye albamu ya MBOSSO.
Na comment yangu nasema kama Mtanzania, kwa sababu MBOSSO mimi simwangalii kama vile yani msanii, namwangalia kama Mtanzania mwenzangu, na ni msanii pia wa kizazi kipya hapa Bongo Tanzania, na ni msanii ambaye anaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania.
Oh.
Na imani na hii albamu ambayo ameiachia Definition of Love ni kwamba inaweza ikawa ni albamu kubwa na ikafanya vizuri, lakini pia itafungua mipaka ya nje ya Tanzania.
Okay. Yep.
Ina maana pengine tunaweza tukaona makubwa zaidi kutoka nje ya nchi kwa wenzetu, na ngoma hii itasikilizwa na watu mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Nimemwona Mr Flavour. Mr Flavour ni mtu ambaye huwa akoseagi.
Yep. Yeah, mtu mkubwa of course.
Tumeona kwenye Nana amefanya vizuri na wengine mambo mengi sana ameweza kufanya vizuri katika ngoma zake pia.
Yeah, of course, yeah. Yep.
Ina maana katika ngoma hii pia namuona Mr Flavour na Mr Flavour mbali zaidi, na pengine anaweza akatuvusha kama jinsi alivyotuvusha wakati ameachia ile ngoma Nana akiwa ameshirikishwa na Diamond Platnumz.
Oh, mbali zaidi. Diamond Platnumz.
Bwana, hii ni albamu yetu wote Definition of Love. Tunatakiwa Watanzania tuweze kuisupport iweze kufika mbali, na pengine tunaweza tukaona kwamba baadhi ya wasanii wengine kutoka nje wakaja kulilia collaboration na mtu kama MBOSSO Khan.
Yo. Yeah, kama MBOSSO Fundi.
Lakini ninachotaka kusema kwamba bana Nikmani, ukijijua we ni msanii wa nje ya Tanzania alafu unataka collaboration na mtu kama MBOSSO Khan, kwanza unatakiwa utafute dictionary ya Kiswahili, ukisome Kiswahili vizuri, alafu njo uje kwa mtu kama MBOSSO Khan uweze kufanya naye collab.
Okay. Yo. Yep. MBOSSO, yep. Yep. I see. Ni mtaalam sana Kiswahili. Au si?
Ndo uje kufanya collaboration na mtu kama MBOSSO Khan. Bwana, kuna ngoma ambayo MBOSSO Khan alivyoiachia, nimalizie hapo, alisema kwamba ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Nimekuzoea.
Au si? Yep. Okay. Nimekuzoea.
Wakati inaanza mwanzo inasema kwamba uliacha tobo, uliloniachia ni bonge la tundu.
Yep.
Anakwambia uliacha tobo afu uliloniachia ni bonge la tundu.
Bonge la yep.
Hii inaifananisha na ile aliyosema Mondi na kufa na dedi. Kuna tofauti hapo kweli?
E bana, huyu jamani mwana philosopher mkubwa sana hapa Tanzania. Kwa bana mimi si mwezi. Bana, si tunamaliza ni kidesign fulani hivi. Hii ni Msafi Media, zidi kutufollow pale Instagram as Msafi Media, lakini pia zidi kutufollow pale YouTube na sehemu nyingine au si ya Gafu la Msaidas Msafi Media. Mimi ni Kimani, keep enjoying like that.